Hatimaye tumeweza kumaliza kumpumzisha ndugu yetu na shabiki na mdau wa soka Bi Khadija katika makaburi ya maeneo ya Mwananyamala Kisiwani. Nipo miongoni mwa mashabiki ambao katika safari walikuwa wakielekea Arusha na ndipo walipoweza kupata ajali. Mmoja wa watu ambao walikuwa katika safari hii, nipo na shabiki nguli na kindakindaki wa Simba. Mzee, habari yako?
Nzuri,
Kwanza poleni na msiba, pia poleni na ajali.
asante. Kazi ya Mungu.
Ningependa kujua chanzo husika cha ajali iliyotokea kipindi mkiwa mnaelekea Arusha kutazama mechi ya yenu ya Yanga dhidi ya Coastal Union.
Kwa jina naitwa Free Dismas Binga maarufu Babu Taro, shabiki wa Yanga tawi la Airport Dodoma. Nilikuwa katika ajali hiyo na ilikuwa ni mwendo kasi wa dereva.
Kwa chanzo cha ajali ni mwendokasi wa dereva.
Mwendo kasi wa dereva na kutaka kuovertake akashindwa. Matokeo yake baadaye akaingia uso kwa uso na Kenta.
Aha, je, kipindi ajali inatokea majeruhi waliokuwa wamepatwa na ajali hiyo walikuwa ni wengi ama ni wastani tu?
Walikuwa kama watatu wanne, akiwemo na marehemu, manake ile staff carrier ilimbana kichwani.
Aha, kwa ni pengine ndio kusema kuwa marehemu Bi Khadija ndio mtu pekee ambaye aliweza kudhurika zaidi.
Ndio
Na upande wa asili ulioweza kudhurika katika gani? Upande wa mbele, katika mbavu ya kulia ama upande gani?
ni upande wa mbele wa dereva.
Kwa maana hiyo watu waliokaa mbele wote ndio waliweza kuathirika zaidi.
Kuna dada Sharifa, kuna Anifa, Nisha pamoja na dada Selina.
Baada ya ajali hiyo kutokea, je, kuna msaada wowote ule mliopata kwa watu ambao walikuwa karibu na eneo hilo?
Tuliupata msaada haraka sana kwa wakazi wa pale, ni wastaarabu na ni waungwana, walitusaidia kabla askari hawajafika.
Na watu ambao waliweza kukimbizwa hospitali, vipi maendeleo yao? Labda mmejaribu kuwasiliana nao? Na vipi uongozi wa klabu ya Yanga umejaribu kufanya mawasiliano na nyinyi kuona namna gani ambavyo wanaweza kuzifikia hizo familia ambazo zimefika na msiba na zingine ambazo zina majeruhi?
Na shukuru kwa hilo uongozi wote, kama mfano kuanzia rais tulikuwa naye makaburini hapa na nyumbani. Kwa hiyo wote wameweza kufika, na watu hospitali wanapatiwa msaada. Kuna baadhi kama wawili watatu bado kwa hospitali, ila wengine wameruhusiwa.
Kwa kumalizia tu, labda unaweza kuwaasa nini madereva ambao wamekuwa wakiwachukua mashabiki wa klabu mbalimbali, wakizingatia sasa hivi swala lazima la ajali limezidi kushika hatamu katika maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania?
Na ni kweli kwa hilo, naomba madereva wawe na tahadhari kubwa sana, na hata sisi washabiki tujihadhari sana hizi safari za usiku.
Neno la mwisho kwa mashabiki na wadau wa soka wote katika baada ya kuweza kumwenzi ndugu yetu Bi Khadija, labda una lipi la kusema kwa mashabiki kwa kipindi hichi kifupi cha kuweza kuwa na majonzi?
Basi lobaki tumwombee mwenzetu na tumwombee dua.
Nashukuru.
Asante.
Asante pia. Hayo yalikuwa ni machache kutoka kwa miongoni mwa wahusika ambao walikuwepo katika ile safari walipokuwa wakielekea Arusha kucheki mechi ya Yanga dhidi ya Coastal Union, lakini bahati haikuwa kwao na mmoja kati ya mashabiki nguli waliweza kutotoka katika uso huu wa dunia. Huyu alikuwa ni mmoja wa wasafiri katika ajali ile iliyotokea, na akibainisha kwa chanzo kikuu ni mwendo kasi wa dereva. Hivyo anawaasa mashabiki pamoja na madereva kuzingatia mwendo pindi wawapo barabarani ili kuweza kuepusha ajali kama hizi na kupelekea kupoteza baadhi ya wapendwa wetu. Hii ni Laxy TV ilikuwepo nayo kuanzia mwanzo wa nyumbani kwa marehemu mpaka pale ambapo tuliweza kumpumzisha katika nyumba yake ya milele. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Na hii ni Laxy TV. Muhimu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Laxy TV pamoja na kutufollow Instagram kwa jina la Laxy TV. Naitwa Nabil El Shabazz. Instagram utanipata _Kiraka. Nyuma ya kamera ni Inos Town. Asante. Tayari kusudio lililokuwa limetufikisha hapa limeweza kutamatika baada ya kuweza kumpumzisha ndugu yetu Bi Khadija na shabiki nguli sana wa soka wa club ya Yanga, timu ya wananchi. Nipo na Papa, moja kati ya mashabiki ambao mechi za Yanga zinapochezwa katika dimba la Mkapa huwezi ukamkosa. Kwanza nikupe pole ya msiba, kadhalika nikupe pole kwa kuweza kuondokewa na moja kati ya mashabiki nguli wa Yanga.
Asante sana, hiyo ni njia yetu na ni kitu cha kumwombea Mungu tu ili apate Kuilaza roho yake mahali pema peponi, lakini ni njia yetu sote, tunajua tena. Yeah.
Ulipopokea kwa mara ya kwanza taarifa hii ya msiba, kwa upande wako wewe kama shabiki wa Yanga ulijisikiaje?
Yeah, hakuna siku yote, hakuna siku msiba inayokuja na njia nzuri. Kila siku msiba inashtua tu. Na ikishashtua hivyo baadaye utakuja kuangalia kama sisi ni njia yetu, inakupatia pia imani. Lakini ni mshtuko mkubwa, lakini dada yetu amefariki kama shujaa. Amefariki kama shujaa na amefariki kwa kwenda kupambania timu yake. So imeonyesha mapenzi, na ndio maana unaona hata mpaka kwa kuja kumzika mvua imenyesha, ni baraka kubwa tu.
Chanzo kilikuwa ni mwendo kasi wa dereva waliokuwepo katika safari hiyo, ndivyo wanavyodai. Kwa upande wako una lipi la kusema kwa madereva na kadhalika wale mashabiki ambao imekuwa ni kauli mbiu na mwenendo wao kuweza kusafiri na klabu kwenda kuisapoti?
Ya kitu naweza nikasema ni ushauri tu. Tujitoe ile ufahamu kwanza ya tukiwa tunaenda safarini tunajiweka kama sisi ni mashabiki. Tunakosa kujua kama sisi pia ni abiria kama abiria wengine, kwa sababu hata serikali imeongea na masharti ya serikalini zipo kwa kujua kama barabarani dereva anatakiwa kufanya nini na anatakiwa aendeshe kwenye speed gani. Sijui unanielewa. Sasa inakuwa ishakuwa hii mechi za Simba na Yanga kwenda mikoani, yani kunakuwa vitu fulani vyenye mashabiki wanajitoa kwenye ufahamu wa kujijua kama wao hiyo yenye wako ndani ndio maisha yao, na ule mwenye anayapeleka dereva ndio anapeleka maisha yao. Sijui unanielewa. So ni kitu cha kulinda dereva tu sana, unaelewa? Cha kulinda dereva sana. Hata kama nyinyi mnatumia, nyinyi kama mashabiki mnakunywa pombe, mnafanya nini, mna raha, lakini kuwe na control ya dereva. Wekeni mtu pale mbele mwenye unajua huyu yuko stand up, kwa kuwa akili yake iko pale kwa unajua madereva hao unakutana mmoja ndio anaenda mkoani. Sijui unanielewa. Iko peke yake. Kuna mmoja anachoka, kuna mwingine analala usingizi, na nyinyi pia mashabiki mnataka kwenda kwenye usiku nzima. Kwa sababu hizo gari ni kama vile hazikuwake na tunasema nini, purity yani. Ukishaweka bango pale la Yanga ama unaweka bango sijui la Simba, yani ni purity. Hata ikwe traffic aone ni kwenda unakutana traffic nani mshabiki wa Yanga mshabiki wa Simba. So haizi block. Lakini kwa ushauri tu madereva waangalie, na pia matawi pia zinaenda kule, wawe na ile kitu cha somo ya kumpatia dereva. Overtake ya nini? Tunaenda wapi? Kufika tutafika. Sijui unanielewa? Yaani tukishakuwa ndani ya barabarani, madereva wenye wanapeleka matawi wanajiona yani wanajisahau, wanasahau, hawajui tena kama wanabeba familia ya watu. Na sisi pia mashabiki tunajisahau, tunaweka kama raha ndio inakuwa mbele kuzidi maisha yetu sisi.
La mwisho la kumalizia, viongozi wa klabu ya Yanga tangu kutangazwa kwa taarifa na mpaka leo hii tumeweza kumpumzisha ndugu yetu, wameshiriki kwa nafasi kubwa sana. Kwako kama mshabiki wa Yanga, hilo umelipokeaje?
Ya, nimeshukuru sana, na kitu cha kwanza chenye Yanga imeimprove na nilikuwa nasubiria cha kwanza kile kwa kuonesha kabla ya mechi kuanza, tumeona wamevaa wote kamba nyeusi na after kamba nyeusi na wakafanya dakika moja, na pia rais alikuwa hapa, nimemwona Rais Hersi, na ukiangalia leo kwa kusimamia msiba yote ni Yanga. Inanipatia mimi mpaka faraja kubwa ya kusema kama da, kumbe hata leo na mimi nikipata na shida yoyote ile Yanga inaweza kunisamini na Yanga inaweza kunisupport, na inanipatia tena faraja kuona kama Yanga inathamini mashabiki wake na inapenda mashabiki. Na mimi nashukuru sana kwa rais yangu Hersi na uongozi wote akina Arafat, yani uongozi wote wa Yanga, big up kwa hiyo.
Asante. Hayo ndiyo yaliweza kuwa machache kutoka kwa Papa, mmoja kati ya mashabiki ambao mwanamuziki.
Tena mwanamuziki.
Hebu waambie Instagram utaweza kukupata kwa jina gani na YouTube?
Yes. Jimmy Manzaka, mfalme wa rumba.
Huyu ndio mfalme wa rumba. Kama ulikuwa unasikia wengine piga chini, huyu ndio mfalme wa rumba pekee ambaye ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga. Alikuwepo hapa kwa ajili ya kumuaga ndugu yake Bi Khadija na hatimaye anaondoka, lakini usisahau pia kumfuata katika YouTube na Instagram yake, anaitwa Mfalme wa Rumba. Jina
Jimmy Manzaka, King of Rumba kwa.
naamini utakuwa umempata vyema kabisa mubashara.
Wasikose ku like, kusubscribe na kucomment na kushare. Kuna nyimbo pia pale za Yanga Africa, kuna Yanga Ra na Yanga bingwa kwa kushoto kulia beauty, kulia kushoto beauty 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 Yanga.
Haya, asante sana. Jina langu naitwa Nabil El Shabazz. Instagram utanipata kwa jina la _Kiraka Laxy TV, na kuomba tu usisahau kusubscribe na kutufollow katika Instagram. Asante.